Mheshimiwa Zitto Kabwe, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Tanzania, yahusu malalamiko ya kunyang'anywa mashamba na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na kupewa wawekezaji. Mada tajwa hapo juu yajieleza kuwa sisi ni wananchi wa Luwafwe Western, tumenyang'anywa mashamba yetu na halmashauri ya wilaya ya Tanganyika na kupewa wawekezaji. Swala hili tumehangaika sana toka tarehe 10 mwezi wa 7 2023. Mheshimiwa Zitto Kabwe, tunakuomba msaada wako. Swala hili tumetembea sana kwa viongozi wa Chama cha Mapinduzi CCM ngazi ya wilaya mpaka mkoa, hatujapata msaada. Pia na viongozi wa serikali nao tumefika kuanzia ngazi ya wilaya mpaka taifa, hatukupata msaada. Sisi wananchi wa Luwafwe Western kaya 800 tumeamua kuhamia chama cha ACT Wazalendo baada ya kuchoshwa na manyanyaso na dhuluma tunayokumbana nayo na Chama cha Mapinduzi CCM. Mheshimiwa Zitto Kabwe, changamoto nyingi sana tunakumbana nazo kwenye wilaya ya Tanganyika. Kwa hiyo mfano tumeletwa daftari la kudumu la wapiga kura, wakaanzisha zoezi la kukamata watu usiku ili wakwamisha zoezi la watu kujiandikisha. Mpaka sasa, Mheshimiwa Zitto Kabwe, ulipo hapo tunaambiwa hatujulikani, sio kitongoji wala kijiji, panajulikana kwa jina la mtaa, wakati kuna shule iliyosajiliwa kisheria, pia kuna minada, halmashauri inachukua mapato na kuna miundombinu nyingi ya kiserikali ipo Luwafwe. Itakuwaje tuitwe hapa julikani? Mheshimiwa Zitto Kabwe, mashamba haya ni mali yetu toka mwaka 1992. Inakuwaje mwaka 2023 walete migogoro kwenye mashamba yetu? Ndio maana nimekuambia kwamba nimekuandalia zawadi hapa. Zawadi yetu ni kuhamia Chama cha Ukombozi Wazalendo.
Haya, waandishi nadhani mmeona. Haya, kiongozi wa chama ukae kwa huku kidogo upate picha nzuri na nini. Sogea kwa hapo.
Haya, nimeona na zawadi nimeipokea. Tunazikusanya hizi kadi zote tunampelekea katibu mkuu wa CCM. Lakini nataka kuwahakikishia changamoto yenu imefika mahala sahihi. Wale wote ambao mmerudisha kadi hapa, jiandikisheni ACT Wazalendo, halafu tunapambana kuhakikisha haki zenu zote mnazipata. Asanteni sana na washukuru sana.